Asante ndugu MC, asante sana wageni waalikwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Anna Mlingi Macha, lakini pia kipekee Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya mwanamke shupavu Malkia wa Nguvu Mboni Mohamed Muhita, lakini pia dada yangu coordinator kutoka taifa ambaye anasimamia umoja wa miliki ama wasambazaji wa gesi ama nishati mbadala Tanzania, dada Wina, na wadau shupavu wote, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Ndugu mgeni rasmi ama mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Shinyanga, karibu sana, ikiwa leo ndio mara yako ya kwanza kuhudhuria hafla yetu hii ama usiku wa tuzo za mdau shupavu, lakini pia ni usiku pekee ambao umeweza kuwakutanisha wadau mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu washiriki, wageni waalikwa, leo tumekutana hapa kwa ajili ya kusherehekea juhudi na mafanikio ya wanajamii, watu ambao wamejitoa kwa dhati katika kuleta mabadiliko chanya katika maeneo yetu, na furaha kubwa kwangu ni kuwakaribisha nyote katika tukio hili la usiku wa wadau na tuzo za mdau shupavu wilaya ya Kahama, na huu ni msimu wa 4. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Shinyanga Anna Mlingi Macha, HolySmile tumekuwa tukifanya majukwaa haya kila mwaka, ikiwa huwa tunaanza kwa ngazi ya halmashauri na baadaye tunafanya kwa ngazi ya wilaya. Lakini kwa mwaka huu, kwa heshima ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji, tumeona kwamba tufanye event moja ili kupisha zoezi la kitaifa, zoezi la uchaguzi. Ndio maana tumefanya jambo hili ikiwa ni kuweza kuwaleta wadau, tutengeneze mahusiano mazuri, lakini pia kuwakumbusha kwamba mwaka huu tuna kazi kubwa sana ya kufanya ya kwenda kuchagua viongozi wetu wa serikali kwa ngazi ya vijiji na vitongoji, lakini pia kuweza kusherehekea mafanikio haya ya wadau shupavu mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuzo za mdau shupavu ni fursa kipekee ya kutambua na kupongeza wale ambao wameweza kuweka bidii na juhudi katika kazi zao. Tulianza na zoezi hili la mapendekezo kwa ngazi ya wiki mbili, ambapo kila mmoja alikuwa na nafasi ya kuweza kutuma linki mbalimbali ama taarifa mbalimbali ili watu hawa waweze kupigiwa kula. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuzo hizi za mdau shupavu, tuzo ziko za aina mbili. Kuna zile tuzo ambazo watu walishindana ambazo ziko tuzo 30, ambapo leo tunaenda kuwatambua wadau shupavu hao. Lakini washiriki walikuwa takribani 160 ambao walikuwa na wania hizo tuzo 30. Na vipengele viko vingi na ambavyo baadaye tutavitaja kwa mmoja mmoja, na baadaye pia washindi hawa watakabidhiwa tuzo zao usiku huu wa leo. Lakini pia Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Anna Mlingi Macha, Mheshimiwa wetu Mboni Mohamed Mwita mkuu wetu wa wilaya, pia tutambua wadau shupavu mbalimbali ambao wamekuwa wakifanya kazi mbalimbali kwenye jamii yetu, wamekuwa na matokeo chanya kwa nafasi mbalimbali. Lakini pia ikumbuke kwamba mpaka sasa kufikia utoaji wa tuzo siku ya leo tumepikia hatua mbalimbali, ikiwa ni moja ya kupendekeza washiriki mbalimbali kwa kupigiwa kula, na leo ni tamati. Kwa washiriki wote ambao hamtapata tuzo mwaka huu, niwatakieni kila laheri, lakini pia niwaombe msigeuze taasisi ya HolySmile kuwa adui yenu. Lengo la kuandaa tuzo hizi sio kutengeneza wadui. Lengo la kuandaa tuzo hizi ni kuongeza chachu kwenye shughuli zenu mnazozifanya kila siku. Wengi wao wamekuwa ni waoga wa kushiriki tuzo hizi kwa sababu wamekuwa ni waoga wa kushindana. Nadhani mnatambua kwamba mpaka sasa hivi tunaelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Tulianza kula za maoni, walitokea watu wengi kwenye nafasi moja ya mwenyekiti, lakini baadaye kupatikana viongozi mmoja. Kwa lazima tukubali kwamba kila ushindani lazima patikane mshindi. Kwa kuliko kwenda kuanza kuilaumu taasisi ya HolySmile kwamba haijatenda haki kwa ajili yako, jiulize umefanya kitu gani kikubwa ili pia mwakani upambane na wewe pia uweze kuwa mdau shupavu. Nadhani mnatambua yuko rais wa Kenya ambaye leo ni rais, alianza kugombea urais wake toka mwaka 97, lakini mwaka jana akaweza kuwa rais wa Kenya. Hiyo yote ni juhudi na aliweza kuamua na kujitoa. Kwa hiyo niombe wadau shupavu, wale wote mtakaokosa tuzo, tafadhali msiwe adui wa HolySmile, bali nendeni mkaitangaze HolySmile, lakini pia na kupambania jitihada zenu. Lakini pia kwa wale ambao mtapata tuzo, niwaombe nyinyi sio bora sana kuliko wale watakao Kosa. Wote ni sawa, lakini lazima tumpate mtu mmoja ambaye aliweza kupambana na kuomba kula. Na niwaambie ukweli ndugu wadau shupavu wote, kama unafahamu huko na ukuomba kula na unategemea ushindi, sisi hatuna tuzo ambazo tunazitoa bila ushindani. Kwa hiyo niwaombe wale wote ambao mlifanya juhudi kuomba kupigiwa kula kupitia WhatsApp, kupitia SMS ya kawaida, ndiyo leo usiku wa leo tutaenda kuwatangaza kuwa wadau shupavu ili kuwatangazia uzalendo na kuweza kuwatangaza usiku wa leo. Wadau shupavu oye! Jipigie makofi tafadhali. Kipekee nishukuru sana Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa kuweza kukubali kuweza kuwa mgeni rasmi. Tunatambua na majukumu mengi ya kiserikali, lakini pia umetenga muda. Mimi kipekee ni kijana ambaye niliamua kujiajiri kitaaluma. Mimi ni mwalimu, lakini niliona kwamba kama mwalimu nina haki kubwa sana kuliko kutumia elimu yangu kwenda darasani. Nikaona basi nijiajiri mwenyewe, kwa sababu ajira zimekuwa ni changamoto. Kwa hiyo nimeona kuliko kwenda kusema kwamba nataka ajira, nikaona pia nina uwezo wa kubuni, kuwaza na kutenda. Nikaamua kuandaa majukwaa mbalimbali, na leo tuna mdau shupavu. Tupigie makofi HolySmile tafadhali. Lakini pia kipekee Mheshimiwa mgeni rasmi, siko peke yangu, ninao vijana ambao nafanya nao kazi, ambao baada ya kusema welcome speech hii nitawaita hapa na kuweza kuwatambulisha. Nipende pia kuwashukuru wote ambao mmeweza kutunga mkono sisi HolySmile. Tuliandaa tiketi mbalimbali na Mheshimiwa mgeni rasmi, wadau wote hawa wamelipia tiketi na wameingia hapa kwa kiingilio. Hivyo basi tuwashukuru wadau wote wale ambao mmeweza kujichanga na kuweza kuja hapa. Niwaombe, hii pia ni huduma kama zilivyo huduma zingine. Hii pia ni huduma kama ilivyo huduma ya hoteli. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, tumefanya biashara hizi kimsingi ni huduma ambayo ni changa ndani ya mkoa wetu wa Shinyanga. Kwa hiyo vita ni kubwa kwa sababu bado watu hawajawa na uelewa. Lakini Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, event yangu ya kwanza nilifanya ndani ya ukumbi huu huu, nilikuwa na watu 14. Kimsingi mpaka leo naona watu wamejaa hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu nisingewatendea haki hawa watu leo wasingekuja hapa. Niombe tafadhali jipigeni makofi tafadhali. Mimi niwashukuru sana na Mungu awabariki sana. Baada ya kusema hayo, nitambue fursa kwamba karibuni sana na wapendeni sana wadau shupavu. Wako wadau shupavu mbalimbali, basi naomba nianze kufanya utambulisho. Wadau shupavu oye! Wadau shupavu safi! Mkuu wetu wa mkoa safi! Dada yetu Mboni Mohamed Mwita mkuu wa wilaya safi! Piga makofi wadau shupavu tafadhali. Asante sana. Kipekee Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Shinyanga, mbele yako naitwa Anodi Andolini Bweichum, ndiye mkurugenzi halali wa taasisi ya HolySmile. Nilianza ikiwa kama masiala, lakini leo hii tunashukuru Mwenyezi Mungu watu wanaendelea kuelewa na kila siku tunaendelea kuelimisha na mpaka kuinfluence watu kama hawa na wakuja na wakaja bila kuwalazimisha. Kiukweli ni upendo wa hali ya juu. Kahama mmejua kuniheshimisha, Mungu awabariki sana na mbarikiwe zaidi. Kipekee naomba nitambue uwepo wa wadau mbalimbali. Kwanza kabisa naomba nitambue uwepo wa watu wote ambao mlikuwa mnawania tuzo za kushindaniwa. Naomba msimame tafadhali na mpunge mkono. Haya. Asante sana. Kipekee naomba pia nitambue uwepo wa wadau shupavu wote ambao mlipata mwaliko kupitia taasisi ya HolySmile kuja kutambua utambuzi wenu ama zile tuzo za utambuzi. Nianze na ndugu zangu wa bomba la mafuta, mradi mkubwa wa bomba la mafuta ambao unaunganisha nchi tano ndani ya Afrika Mashariki. Naomba mtupungie mikono tafadhali. Asante sana. Kipekee naomba pia nitambue uwepo wa kampuni ya Kagoli Enterprises, Malkia wa Nguvu, na meza yako tupungie mikono tafadhali. Asante sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, amekuwa ni mdau mkubwa sana na ndiye wakala mkuu wa gesi ya Oryx ndani ya mkoa wa Shinyanga. Kipekee pia naomba nitambue uwepo wa mjasiriamali bora na mmiliki wa mashine kubwa iko pale Kagongwa, anaitwa Muna, amekuja na kijiji cha Kagongwa nzima. Madam Muna na meza yako, naomba msimame tupungie mkono tafadhali. Asante sana.
Pekee naomba nitambue uwepo wa ndugu yangu na meza yako Bwana Zablon Ngereja, mwenyekiti wa soko la dhahabu wilaya Kahama. Tupungie mikono tafadhali. Asante sana. Naomba nitambue uwepo wa kampuni ya Abdul Sabgod. Naomba tupungie mikono tafadhali. Asante sana. Naomba nitambue uwepo wa wadau Andrew Ngosha. Tupungie mikono tafadhali. Asante sana. Naomba nitambue uwepo wa taasisi mbalimbali za binafsi. Kipekee naomba nitambue uwepo wa ndugu zetu kutoka Jema Africa Erosion. Pungie mikono. Asante sana. Naomba nitambue uwepo wa ndugu zetu kutoka kampuni ama benki ya NMB. Tupungie mikono tafadhali. Yule kule. Asante sana. Naomba nitambue uwepo wa ndugu zangu kutoka Dakama Sekondari. Dakama oye, kutoka Ushetu. Karibuni sana. Naomba nitambue uwepo wa jukwaa la kina mama Malikia wa Nguvu Ushetu, Msalala na Kahama. Mtupungie mikono tafadhali. Asante sana. Naomba nitambue uwepo wa walimu kutoka shule ya msingi Kagongwa B. Tupungie mikono tafadhali, Kagongwa B. Asante sana. Naomba nitambue uwepo wa ndugu yangu Sultani Mitimingi. Tupungie mikono tafadhali. Asante sana. Mama yangu, Mama Alima, ambaye amekuwa akisaidia watoto yatima wilaya Kahama. Tupungie mikono tafadhali. Asante sana. Naomba nitambue uwepo wa wadau shupavu wote kutoka Msalala. Tupungie mikono tafadhali. Asante sana. Naomba nitambue uwepo wa wadau wote kutoka Ushetu. Tupungie mikono tafadhali. Asante sana. Naomba nitambue uwepo wa wadau wote kutoka wilaya ya Kahama, manispaa Kahama. Tupungie mikono tafadhali. Asante sana. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, wadau ni wengi sana usiku wa leo. Kwa sababu ya muda, naomba nitambulishe timu yangu ya taasisi ya HolySmile. Kipekee naomba niwalete vijana wangu shupavu, watu ambao tunapambana nao usiku na mchana, msogee hapa mbele muweze kuonekana na mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, lakini pia mkuu wa wilaya atambue kwamba na jeshi kubwa hapa ndani ya wilaya yake, lakini pia ndani ya mkoa. Viongozi wa HolySmile tafadhali. Asante ndugu mgeni rasmi, nadhani wengine wanaendelea kutoa huduma, lakini kipekee tupo 12 ndani ya HolySmile na mimi ndio mkurugenzi wao, na hapa anayefuata huyu ni coordinator wangu ambaye anaitwa Bwana Shafi Kimanga. Pungie mikono tafadhali. Asante sana. Lakini pia yuko afisa mahusiano wangu wa taasisi ya HolySmile, Ansi, naomba tupungie mikono tafadhali. Asante sana. Kipekee wengine wanaendelea majukumu mengine, na sisi kama HolySmile hatuhitaji sana watutambue watu, wanataka kazi ndio ziongee. Na baada ya kusema hayo, naomba kazi iendelee. Asante. Sasa Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, na huo ndio ulikuwa utambulisho. Naomba sasa nikualike na kukaribisha, na huu ni usiku wa wadau, ni msimu wa 4, lakini kipekee pamoja na tuzo ambazo tumeziandaa kwa wadau mbalimbali, kipekee Mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini pia na mkuu wa wilaya, tulikusanya kwa wadau mbalimbali tiketi za viingilio. Tukaona kwamba tutoe sehemu ya kile tulichokipata, tukashirikiana na wadau tukapata mitungi ya gesi 30, ambao mitungi hii ya gesi leo tuenda kuwapatia mama zetu ambao wanapikia kuni, mama zetu ambao wamekuwa wana changamoto ya kupata nishati mbadala. Kwa hiyo leo tunatoa mitungi ya gesi bure, mitungi 30. Na mitungi hii tumeigawanya kwa maeneo matatu. Wapo jukwaa la wanawake Ushetu watapata mitungi, lakini pia kuna jukwaa la wanawake Msalala watapata mitungi, lakini pia jukwaa la wanawake wilaya ya Kahama. Kuwapata hawa watu tuliongea na Bi Regina, Dr. Regina ambaye ndio mwenyekiti wao, tukamwambia kwamba atuchambulie wanawake ambao wanaishi ni shupavu, akatuchambulia na leo tuko nao humu ndani. Na baadaye Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ikikupendeza utawakabidhi mitungi ya gesi kama sehemu ya shukrani kwa HolySmile. Lakini pia mitungi hii tumesapotiwa pia na mdau wetu Kagori Enterprises. Naomba tupungie mikono tafadhali.
Asante sana. Mitungi hii ni 30, lakini pia iko mitungi ambayo ni 6 ambayo hii tunaenda kugawa kwa watu ambao wanafanya kazi za kijamii. Yuko dada yetu anaitwa Bialima, yeye amekuwa anafanya kazi ya kulea watoto zaidi ya 60 kwenye kituo pale kiko pale nyumba za National Housing, ambaye amekuwa akilea watoto yatima. Kimsingi amefanya kazi kubwa sana, na sisi kama HolySmile baadaye tutamtambua na kumpatia zawadi ya mtungi wa gesi. Tumpigie makofi tafadhali. Lakini pia yuko dada yetu ambaye yeye ana kituo cha kulelea vijana ambao tunasema ni sober house, ambao walikuwa wanatumia madawa ya kulevya, lakini kaamua kuwasaidia. Basi na sisi kama HolySmile tumpatie mitungi ili wanapokuwa pale basi wanapika chai kidogo na kupata maji ya moto. Lakini pia mitungi mingine baadaye nitatoa utaratibu, na hii ndiyo utambulisho mfupi, na lengo la mdau shupavu leo ni kula, kunywa, kupata tuzo na kutengeneza connection. Nikuombe, kama umekaa na mtu kwenye meza na unaona ana ushirikiano, hama meza. Hama nini? Hama nini? Hama meza. Mwaka huu tuna uchaguzi, huenda uliyekaa naye ni mwenyekiti ajaye. Sawa? Kwa kutengeneza mahusiano naye mazuri, anza kupata hata ujumbe wa serikali za mitaa. Lakini pia uliyekaa naye huenda mwakani akawa diwani. Uongo kweli? Kwa hiyo cheka naye vizuri, maisha yanabadilika haya. Kwa baada ya kusema hayo, mgeni rasmi, lakini pia tumeandaa chakula. Watu watakula, watasaza, lakini pia wanakunywa kama unavyoona. Baada ya kusema hayo, hatukuwa na wadhamini wa event hii kwa sababu ilikuwa na kiingilio. Kwa hiyo tuliona kwamba tusisumbue watu wengi kwa sababu una majukumu mengi. Tukaona kwamba kupitia viingilio basi hakukuwa na haja kwenda kuwasumbua watu ili waweze kutufadhili. Tukaona kwamba tumie vile vipato ambavyo tunavipata tuvigawane, ndio leo ukumbi umependeza kwa gharama za wadau shupavu ambao wamelipia tiketi. Tujipigie makofi tafadhali. Baada ya kusema hayo, niushukuru sana, naomba kazi iendelee.
Asante sana.